Nimeona matendo yako yaliyo makuu sana.
Mungu wetu sio wa kawaida. Mwambie ndugu yako, Mungu wetu sio wa kawaida.
Mungu wetu sio wa kawaida.
Sema tena.
Mungu wetu sio wa kawaida.
Sema tena.
Mungu wetu sio wa kawaida.
Leo kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Amen.
Amen.
Nasikia uwepo wa Mungu, nasikia nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba unisomee Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7. Naomba anzia mstari wa 6 alafu tafika mstari wa 8. Hili ni kwa faida yako tu, lakini sio somo rasmi ambalo tunaenda kujifunza leo. Lakini tutazungumza kidogo Kumbukumbu la Torati. Amina.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Bwana akusaidie sana.
Neno linasema, na maneno haya ninayoyaamuru leo,
Na maneno haya ninayoamuru leo, ninayowaamuru leo,
yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa katika moyo wako,
naye uwafundishe watoto wako,
nayo uwafundishe watoto wako kwa bidii,
kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
na utembeapo njiani, ulalapo uondokapo.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Yafunge yawe dalili, na pia yatakuwa kama utepe katika macho yako. Amina. Ukisoma ukiendelea katika hiki kifungu kinaongea umuhimu wa sisi wazazi kuwaandaa watoto kuwa kizazi kilicho sahihi kwa njia ya mafundisho ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa njia ya mafundisho, Mungu aliwapa amri, aliwafundisha wana wa Israeli namna ya kutembea katika njia za Mungu. Watakapofuata mfululizo na ule mfumo wa Mungu, basi hawa watoto wanaozaliwa, kizazi kinachozaliwa kitamjua Mungu, kitatambua sheria za Mungu, hakitaondoka katika njia za Mungu, kitakaa katika msimamo na msingi wa Mungu. Na hapo ndipo tunaona tunapata kizazi cha watu wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna muhimu wewe mzazi kufahamu sheria za Mungu. Kuna umuhimu wa wewe mzazi kujifahamu wewe mwenyewe. Kumbe maisha ya mtoto yanatokana na maandalizi mazuri ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kama wewe mzazi huoni umuhimu wa shule, sifikiri kama utawafundisha watoto habari ya shule. Na wala nyumbani kwako iwe ni neema ya Mungu tu atatokea msomi. Na kama wewe mzazi unafanya zinaa na watoto wako wanakuona unafanya zinaa, usifikiri utapona kuwa na watoto wazinzi. Ukiwa mtukanaji, mchawi, muongo, unaongea habari za rushwa mbele za watoto, usifikiri watoto wako watapona. Lakini wewe mzazi ukikaa katika maadili ya Mungu, ukamfundisha mtoto njia za Mungu, ukaweka mipaka, akajua haya ni ya Mungu na haya ni ya mwanadamu, haya ndiyo yanayostahili mimi kuishi, ndivyo utakavyokuwa. Watoto wa walevi, yani walevi wa leo walikuwa ni watoto wa walevi. Sema walevi walikuwa ni watoto wa walevi. Kadhalika na wachawi walikuwa ni watoto wa wachawi. Na wezi vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza humo humo ndani. Lakini tukiwafundisha watoto njia iwapasayo. Haleluya. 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 Tungewafundisha watoto sheria za Mungu, wangefuata kanuni za Mungu, basi tungepata watoto wanaomheshimu na kumwogopa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusipowafundisha watoto wetu umuhimu wa kuwepo katika nchi hii tunayoishi ambayo Mungu ametupa, wakaifahamu katiba ya nchi hii, wakazifahamu sheria za nchi hii, tutakuwa na kizazi ambacho kinakuwa hakiifahamu nchi inayoishi. Wakati Mungu anawapa wana wa Israeli kabla hawajaikamata ile nchi ambayo Mungu amewaahidia kwamba wataenda kuishi kwenye majumba ambayo hawakujenga wenyewe, wataenda kumiliki nchi ambayo haikuandaliwa kwa ajili yao, lakini Mungu amewapa zawadi. Wataenda kumiliki mashamba ambayo hayakuwa ya kwao wenyewe. Mungu asingewafundisha zile kanuni zinazowapaswa wao kuishi, basi hata kizazi chote, kwa sababu miaka 40 kuna watu waliozaliwa jangwani wakakulia humo, wasingefundishwa, wasingejua namna ya kwenda kule. Maana Biblia inasema waliofanikiwa kufika katika nchi ya ahadi ni watu wawili tu, ni Joshua na Caleb. Na ukiwafuatilia mustakabali mzima wa maisha ya Joshua na Caleb, ni watu ambao walishika zile amri za Mungu, walifundishwa ile haki ya Mungu, na hata walipotumwa kupeleleza waliangalia kama vile Mungu alivyokuwa anaiangalia nchi. Hawa wengine 12 waliona kitu cha tofauti. Kwa nini? Walianza kuwaandaa wakina Joshua na Caleb tangu wakiwa watoto wadogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposema tuko kwenye nchi tuliyopewa na Bwana Mungu wetu, na maanisha nchi yangu Tanzania ni nchi ambayo tumepewa na Bwana Mungu wetu. Amina. Ni haki ya kila Mtanzania kuijua katiba ya nchi, ni haki ya kila Mtanzania kuzijua sheria za nchi, ili tuishi katika nchi bila kukiuka misingi na maadili ya nchi yenyewe. Ile tu sheria ya nchi, kuna baraka ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii nchi ukachanganya na elimu ya Mungu na sheria ya Mungu, mwambie ndugu yako, wewe hukuzaliwa kwa bahati mbaya Tanzania.
Kwa bahati mbaya Tanzania.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuifahamu nchi yetu vizuri, yafahamu mazingira yako, fahamu mipaka yako, unapaswa uende mpaka kiwango gani. Na haya tuwarithishe watoto wetu, badala ya kuwafundisha kunywa pombe, badala ya kuwafundisha uwizi na rushwa, badala ya kuwafundisha matusi. Kuna vitu vingine watavijua wenyewe, kuoa ama kuolewa, wakikua tu nature itawafundisha, wataoana tu. Bwana Yesu asifiwe, wataoa tu. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa tuwaandae watoto wetu tangu wakiwa wadogo, waiogope rushwa tangu wakiwa wadogo, waogope uzinzi tangu wakiwa wadogo, waogope uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tukishawafundisha hivyo, watoto hawatakuwa waongo. Haleluya, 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 haleluya. Yaani hata hapa kanisani mzazi, ukiona mtoto wako anatoka toka nje, hebu anza kufuatilia ni mara ngapi wakati wa utoto wewe uliingia kanisani. Kwa hiyo haya mambo natakiwa uanze kuyafanya nini? Kuyakemea nyumbani, usisubiri hapa kanisani tuseme. Yaani wewe mwenyewe unaangalia hivi, mimi wakati nilikuwa katika umri ule nilikuwa natulia kanisani. Kwa hiyo kama ulikuwa unatulia, utaona lile ni kosa kutoka toka nje kanisani, utamfundisha mtoto nyumbani. Kadhalika na shule hivyo hivyo, kama ulikuwa unakwepa na huikemei ile dhambi ya kukwepa shule, watoto wako watakwepa shule tu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu anisamee, msiseme mchungaji huwa anasema mazuri tu. Sijaenda kwenye somo hili, ni neno la msingi. Tuwaandae watoto wetu ili wayapokee mazingira, wafurahie maisha ya nchi yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu, ametupa mtu ambaye hana mawazo ya kuyumbayumba. Amen. Ametupa kiongozi ambaye ana msimamo wa kutizama mbele. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na sisi kama Wakristo ambao tuko hapa Tanzania, jukumu letu ni kumuombea, kumuweka mbele za Mungu. Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumtia hekima, aendelee kumpa maarifa. Mungu amzidishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amena. Najua kanisani wapo watu wa vyama tofauti, lakini mtu anapofanya vizuri lazima tuseme amefanya vizuri. Sisemi kwa mtazamo wa kivyama, ninyi wote ni wanangu. Mimi sina chama, ila mimi ni Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kinachofanyika Tanzania ni kitu ambacho ni Mungu ameamua kiwepo. Basi sisi wa Tanzania, hebu tuiombee nchi yetu, hebu tuwaombee viongozi wetu. Kuna vitu ambavyo sio vizuri, kuinua vitu ambavyo vinaweza vikatuletea mafaraka, vinaweza vikatuletea magongano, si mpango wa Mungu. Mungu anataka tuifurahie Tanzania. Wiki iliyopita niliwaambia kwamba sisi wote hatukuzaliwa kwa bahati mbaya.
Na wakati mwingine watu wakatumia maneno kwamba ni bora mimi ningezaliwa Ulaya kuliko kukaa kuwa binadamu Afrika. Wakatafuta vitu vingi, nikasema ile ni laana. Ni kwamba Mungu aliyeacha uzaliwe hapa Tanzania, aliyeacha uzaliwe Afrika, the one who allow you to be born in Africa, he has a purpose. He know. Even Chinese, they didn't send a letter, application letter, that they want to be in Chinese. They found themselves there in Chinese. Even European, they cannot say they didn't choose where they're supposed to be born. They found themselves, they are there. The birth of somebody is not depending to the parents. It is depending to the God. It's the God who decides who's supposed to be where. So we are here in Africa because God likes us to be in Africa. And there is purpose of God for me and you to be in this end. Say amen. Hallelujah. Hallelujah. God is a wonderful God. God is a wonderful God. Anybody to the place where God sent him to get birth, he give that person everything for him to stay in there or to rise up from there, to grow from there, and to be somebody in this world, because he's the one who choose someone to be the place where is. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna aliyechagua kuzaliwa. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Brother Thomas. I think for this time he will be help. We need a translator. Hallelujah. It's not bad if to the very moment you can take place so church can get something. Hallelujah. Hallelujah. Clap the hand to the Lord. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yetu Thomas. Wakati huu tulikuwa tunaomba tupate mtu wa ukalimani. Hatukumpigia simu, lakini jana tulikuwa tumeongea habari ya ukalimani. Basi kwa wakati huu tumuombe achukue nafasi. Amen. You can just sit there and may God can bless you. That's not bad. Thank you very much. Thank you very much. Okay, even this way, if this way, this end if you want, it's okay. Welcome. Okay, thank you very much. Today we will talk about power.
Leo tutaongelea habari za nguvu.
Power.
Nguvu.
Say to our neighbor, power.
Mwambie jirani yako nguvu.
I told you that we are here.
Niliwaambieni tuko hapa
And anybody to the place where he's or the place where they are,
na kila mtu mahali pale alipo,
they are there not because they wanted to be there.
wako pale walipo, uko hapo ulipo, sio kwa sababu ni wewe ulichagua au ulitaka kuwepo hapo.
Our life is already arranged from God.
Maisha yetu tayari yalishaandaliwa na Mungu.
And we are in the way we are because God likes us to be in the way we are.
Tupo hivi tulivyo ni kwa sababu Mungu ametaka tuwe hivi kwa namna hii tulivyo.
And we can own things,
Tunaweza kumiliki vitu,
we can lead things,
tunaweza kuongoza vitu,
and also we can conquer.
na pia tunaweza tukatawala, tukamiliki,
Because God had made us to be conquerors.
kwa sababu Mungu ametufanya tuwe washindi, watawala.
You can live in the way you live
Unaweza kuishi kwa namna unavyoishi
because you don't understand who you are.
kwa sababu hujui wewe ni nani, hujifahamu.
Sometimes you don't realize the power you have inside you.
Na wakati fulani unakuwa hutambui una nguvu ya uwezo gani, ni kiasi gani.
That's why you live maybe in low life.
Labda ndio sababu unaishi hayo maisha ya chini.
Sometimes you are in upper life,
Wakati fulani unaweza ukawa unaishi maisha ya juu,
but you are happiness.
Lakini furaha yako ila huna ile furaha
You are happiness because you don't know the purpose of God in you.
kwa sababu hujui kusudi la Mungu ndani yako.
We are servant of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu
And we are here in this earth for the God purpose.
na tupo hapa duniani kwa sababu ya makusudi ya Mungu, na Mungu alitutuma sisi hapa, alituleta hapa kuonyesha utukufu wake
And God sent us here to show his glory and to show his love to the neighbor.
na kuonyesha upendo wake kwa jirani zetu,
That's how one day Jesus
kwamba siku moja Yesu
was talking to the Pharisees when he was trying
alikuwa anaongea na Mafarisayo alipokuwa anajaribu,
to catch something from them, to put him
walipokuwa wanajaribu kumnasa kwa mitego, kwa maneno, ili waweze kumweka mahali fulani.
they were trying to put him to fix him.
Walipokuwa wanajaribu kumnasa kwenye mitego kwa maneno, walikuwa wanampima kwa maneno fulani.
He gave this example.
Aliwapa mfano huu.
They said one person came from Jerusalem, went to Jericho.
Alisema mtu fulani alitokea Yerusalemu akielekea Yeriko.
Between Jerusalem and Jericho, he fell to the hand of bad peoples, laborers.
Kati ya Yeriko na Yerusalemu aliangukia mikononi mwa wanyang'anyi, waporaji, wanyang'anyi.
They beaten him, they beat him,
Walimpiga,
and they injured him, and they left him there.
walimtia jeraha, walimwacha pale.
But that time, one person from among of the leaders of that time passed through that way.
Na muda huo huo, mmoja kati ya viongozi wa nyakati hizo alipitia, na alikuwa kuhani.
He didn't help him. He was a priest.
Hakumsaidia, alikuwa ni kuhani.
And another one passed there,
Na mwingine alipita,
Leviticus.
alikuwa Mlawi,
He doesn't also help him.
pia hakumsaidia.
But the Good Samaritan
Lakini Msamaria mwema alipita njia hiyo hiyo
passed the very, very way. And he followed that person.
na alimkuta yule mtu akiwa amelala chini.
He found that person fall down. He feels sorry. He feels sad.
Alijisikia huruma, alijisikia huzuni.
And he took him and he brought him to the hospital
Alimchukua na akampeleka kwenye nyumba ya kuhudumia kwa ajili ya huduma na akamlipia.
for treatment. And he paid for him. And Jesus asked to that people,
Na Yesu akauliza watu wale,
who had a neighbor of that person? Who had a neighbor of that person?
nani alikuwa jirani mwema wa mtu yule?
And those Pharisees says,
Na wale Mafarisayo wakasema, yule Msamaria mwema.
Good Samaritan. He the one who was a neighbor of that Jesus.
Na huyo ndiye aliyekuwa jirani mwema wa mtu yule.
Why they see that one was a neighbor?
Na kwa nini wale walimuona yule kama ndiye jirani?
Because he's the one who took care of that person for their life.
Sasa ndiye mtu aliyemjali, ndiye aliyemhudumia mtu yule.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We are here to help each other.
Tupo hapa ili kusaidiana.
You born to help each other
Tumezaliwa ili tusaidiane na kuonyesha upendo wa Mungu
and to show the love of God. As the Good Samaritan showed the love of God to that person who was being injured.
kama Msamaria mwema alivyoonyesha upendo wa Mungu kwa yule mtu aliyejeruhiwa.
They left him naked.
Walimwacha mtupu pasipo nguo.
Hallelujah.
Amina.
You can see
Waweza kuona
there is a power
kuna nguvu
in love.
katika upendo.
If you don't have power,
Kama huna nguvu,
you cannot enjoy this world.
huwezi ukafurahia katika dunia hii.
You cannot feel good in this earth.
Huwezi ukajisikia vizuri katika dunia hii.
We need power.
Tunahitaji nguvu,
And the power which we need is the power of God.
na nguvu tunayohitaji ni nguvu ya Mungu.
This is the power can bring us to the place God Himself will take care with us.
Hii ni nguvu inaweza ikatupeleka mahali Mungu mwenyewe atatujali, atatutunza sisi.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tumwangalie Ezra.
Let's see the book of Ezra.
Nimesema maisha yetu haya tunayoishi,
I've said this life we are living,
tunaishi kwa sababu Mungu aliamua sisi tuwepo tuishi.
we are living because God himself He planned us to live.
Sio bahati mbaya kama sisi tunavyosema,
It's not us who decided to live.
sio bahati mbaya kama sisi tunavyofikiri.
It's not a bad luck as we think.
Lakini kama hauna nguvu,
But if you don't have power,
hutafurahia hayo maisha unayoishi.
you will never rejoice to that life you live.
Na pengine una nguvu, lakini bado hujajua, hujatambua kwamba wewe una nguvu
Maybe you have that power, but you don't recognize that you have that power.
zinazoweza kukuwezesha wewe. Asingekuwa na nguvu, asingekuwa ametiwa nguvu,
If you couldn't have that power, if he hadn't been empowered with that power, he wouldn't have that power to gather those elders and those people with authority to just go with them to construct the temple for the other time.
asingekuwa na uwezo wa kwenda kuwakusanya hawa wazee na hawa watu wenye mamlaka, kuambatana naye kwenda kujenga hekalu kwa mara nyingine tena. Kuna wakati mwingine tunataka tujiimarishe, tunataka tujijenge katika maisha yetu, lakini tunashindwa kutoka katika hatua tulizo nazo.
There are times we want to strengthen ourselves. We need to build ourselves in our life, but we fail from the steps we have.
Tunafika hatua ya kuona kuwa kuzaliwa kwetu mahali ambapo tulipo
We get to the state when we see to be born at the place we are, it was just a bad luck.
ni bahati mbaya, ni kwa sababu tu hatujatambua kwamba sisi wenyewe ndani yetu tumekosa nguvu ya Mungu
It's just because we haven't recognized that ourselves in us, we are lacking something, we are lacking that power of God, which enables us to have that authority,
ya kufanya sisi kupata kibali katika mazingira tunayoishi, kuendesha maisha yetu
to the environment we live, to be able to manage our things without any fear, without any pain, while praising our Lord.
bila wasiwasi, bila maumivu, na huku tukiwa tukimtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
When we talk about power, what is power?
Tunapoongelea habari za nguvu, nguvu ni nini?
What is power?
Nguvu ni nini?
To my definition, I find that the power is the ability to achieve your purpose.
Kwa tafsiri yangu nilipata kuwa nguvu ni uwezo wa kutambua kusudi lako.
But if you don't have that ability to achieve any purpose you have,
Ukiwa huna nguvu ile ya kutambua makusudi yako,
it means you don't have power.
maana yake huna nguvu.
It means you don't have power.
Maana yake huna nguvu.
You know, some people, they think to have power maybe to own the big army, number of turkey,
Unajua watu fulani wanadhani kuwa na nguvu ni labda kumiliki jeshi kubwa, nani labda hawa batamzinga wengi, hawakuwa tanks, ni kuwa labda na vifaru vingi,
tanks, yeah. To own number of tanks.
kumiliki vifaru vingi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No, it's not that.
Sio hivyo.
You can own number of tanks,
Unaweza ukamiliki na vifaru vingi,
missiles,
makombora,
whatever you can, missiles, whatever you can own, but you fail to achieve
miza, chochote unachoweza kumiliki, lakini unashindwa sasa kuyafikia yale makusudio.
your purpose, you are powerless.
Wewe huna nguvu.
Hallelujah.
Maana yake huna nguvu.
Unaweza ukawa na uwezo wa kumiliki vyote hivyo,
You may have power to possess all those things, but if you cannot
lakini kama huwezi kufikia
reach your purpose, you cannot manage to see what you want to be done.
makusudi yako, huwezi kuyaona yale unayotaka yafanyike, wewe huna nguvu.
It means you are powerless.
Unaweza ukawa na pesa, lakini mahitaji yako ya kila siku
You may have money, but those requirements of every day, daily requirements,
huyapati.
you do not get them.
Wewe huna nguvu.
It means you have no power.
Na hata kama ulikuwa unatafuta pesa ili kujijengea nguvu za kumiliki,
Even if you were just looking for money to have the power to possess, to have things,
lakini zile pesa hazikusaidii kumiliki,
but those money doesn't help you to own things, even to tackle some of the problems you go through in the day to day.
hata kutatua mahitaji yako ya kila siku. Wewe ni masikini, wewe ni masikini na tena huna nguvu.
It means you are poor, just poor, and you are powerless.
Haleluya, haleluya. Kumbe kuna nguvu.
So there is a power.
ambayo si nguvu ya kawaida ambayo tumeizoea,
which is not this usual power which we are familiar with,
ambayo haitokani na nguvu za kijeshi,
which doesn't come through these armory powers,
ambayo haitokani na nguvu za fedha,
which doesn't come through the monetary power, which doesn't come with muscular power of someone lifting heavy things, heavy weight,
ambayo haitokani na nguvu za misuli ya kunyanyua vyuma, ambazo hazitokani na nguvu za kufanya mazoezi.
which doesn't come through the power that comes after exercising for a long time.
Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
This is the power of the Holy Ghost.
Hii nguvu ya Roho Mtakatifu
This power of the Holy Spirit,
haichagui umri.
it doesn't choose, it doesn't select age.
Ni nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa wale wote wenye mwili.
It's the power that God Himself put to every creature which has body.
Na hii ndiyo nguvu ambayo Ezra anaisema
And this is the power, very power that Ezra mentions about.
kwamba alipotiwa nguvu ndipo alipokuwa na uwezo wa kuwafikia wale wazee,
When he was empowered, it's when he had that ability to reach to those elders.
akapata nguvu ya kupata kibali mbele za mfalme.
He had that power to have that
Grace.
acceptance, the grace to be accepted by the king.
Alipopata ile neema ya kupata kibali kwa mfalme,
When he had that grace to be accepted by the king,
ndipo mfalme aliporuhusu akamtafutia na watu na zawadi
that's when the king allowed and find people for him and the presents
za kwenda kuijenga nyumba ya Mungu upya.
to reconstruct the temple of the Lord.
Sisi wote tunataka tuishi maisha mazuri.
All of us wants to live good life.
Sisi wote tunataka tujulikane ni watu fulani katika maeneo yetu.
All of us, we want to be known, to be recognized in our communities.
Haleluya! Ni nani anayetamani adharauliwe katika maeneo yake?
Whom among us who wants other people to just ignore him, just
Hebu inua mkono kwa Bwana kama unataka udharauliwe katika maeneo yako.
to be looked nothing?
Hata unayenisikia kwa njia ya YouTube,
And whoever listens to me through YouTube or whatever the way of this,
kwa njia yoyote ya mitandao ambayo unanisikia pale ulipo,
wherever you are,
kama unatamani wewe usijulikane katika eneo ulilopo, hebu inua mkono wako mbele za Bwana.
if you just don't want to be recognized, just lift up your hand before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini tunashindwa kujulikana? Ni kwa sababu hatuna nguvu.
We fail to be recognized because we are just powerless.
Niliwaambieni wiki iliyopita tumetafuta nguvu zingine mahali pengine
I told you last week, we have searched, we have tried to gather some more powers from some other places.
na tukaiacha ile nguvu ambayo Mungu alitupa ni asili ya kwetu.
And we have neglected that power that God has given us, which is our nature.
Hii ambayo ni nguvu hata Yesu mwenyewe aliitumia,
That is the power that even Jesus himself used.
ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's the power of the Holy Ghost.
Ilipoingia kwa Ezra,
When it entered to Ezra, he had that permission, and he had construct that temple of the Lord.
akapata kibali mbele za mfalme, akaijenga nyumba ya mfalme upya. Na hii nguvu ikiingia ndani mwako,
And that power, when it comes in you,
hii ndio atakayokupa wepesi wa wewe kuishi katika dunia hii.
that will enable you to be easy to live in this world.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno nguvu
The word power,
limeandikwa zaidi ya mara 600 katika Biblia.
it has been written in the Bible more than 600 times.
Limerudiwa mara hizo nyingi
It has been repeated that much in different ways,
kwa namna tofauti, likimaanisha nguvu ya Mungu.
which meaning the powers of God.
Lakini pia kuna nguvu za miungu wengine.
But there is also other God's powers.
Lakini katika Biblia wanapotamka nguvu, wanamaanisha nguvu ya Mungu mwenyewe
But in the Bible, when they talk about power, they mean the powers of a mighty God,
ambayo inadhihirishwa kwa wanadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
which is being revealed to the people through the Holy Spirit.
Kwa hiyo
So this power,
nguvu ndio inayokufanya wewe usimame.
that is the one that enables you to stand.
Nguvu ndio inakupa uwezo wa wewe kuishinda dhambi.
That power, that gives you the power to conquer against sin.
Nguvu ndio inakupa uwezo wa wewe kuwa na
This power is that gives you the power to gather people, to have the disciples before you.
watu wa kukufuata. Nguvu ndio inayoleta amani katika nyumba yako.
This power is that brings peace in your house.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
That power of God, the power of Holy Spirit.
Tuhitaji nguvu ya Mungu.
We should need seek for that power.
Bila nguvu hatutafika.
Without that, we won't get to the destination.
Haleluya. Huwezi kuishi bila nguvu.
You cannot live without power.
We need power.
Tunahitaji nguvu ili tuweze kuishi.
for us to live. Without power, you cannot live.
Bila nguvu huwezi kuishi.
Even Jesus himself, without this power,
Hata Yesu mwenyewe pasipo nguvu hii asingeweza kufanya chochote, asingeweza kumudu chochote kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya nguvu.
he couldn't do anything. He couldn't manage anything. Because of power. Because of power. That's why Jesus did what he did for that time.
Ndiyo maana Yesu mwenyewe alifanya yale yote aliyoweza kuyafanya.
That's why Jesus continued to do anything he can do even right now.
Ndiyo maana Yesu aliendelea kufanya chochote alichofanya na anavyoweza kufanya hata kwa sababu ya nguvu.
Because of power, that is why Jesus will continue to do even the coming day.
Ndiyo maana Yesu ataendelea kufanya hata siku zijazo.
Hallelujah.
Amen.
Power.
Nguvu, nguvu
Power. It can make you known.
inaweza kufanya wewe utambulike.
Power.
Nguvu, nguvu inaweza kuinua.
Power. It can rise you up. Power will make your enemies to fear you, to flee for you.
Nguvu itakufanya wewe maadui zako kukuogopa wewe, kukimbia mbele yako.
Hallelujah.
Amen.
Power.
Nguvu.
But if you are powerless
Sasa kama huna nguvu
and you depend on this witchcraft power or the power of knowledge,
na unategemea sasa nguvu ya kichawi na aidha nguvu ya itokanayo na elimu,
you think that one will help you.
ukidhania labda hiyo itakusaidia, hiyo si kitu.
That is nothing. But if you have that power of knowledge plus the power of Holy Spirit, oh my God, you are someone in this world.
Lakini ukiwa na nguvu hiyo ya elimu na ukaongeza na nguvu ya Roho Mtakatifu, oh Mungu wangu, wewe utakuwa ni mtu fulani katika dunia hii.
Your enemies will kneel up about you.
Adui zako watakuogopa, watatetemeka mbele zako.
Hallelujah. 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 Let us read in Matthew chapter 11, verse 12.
Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12.
Someone read for me, please. Very, very quickly.
Atakayepata asome kwa haraka, tunaomba tafadhali.
Hallelujah. 12. 12. Matthew 12, 11, 12. Matthew 11, 12.
Mathayo 11 mstari wa 12.
Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Since the John Baptist, the kingdom of God,
Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji, ufalme wa
nao wenye nguvu wauteka.
it conquered by power.
Mungu umekuwa unapatikana kwa nguvu, kwa wenye nguvu.
Hallelujah. Kutoka wakati ule,
Since that time, if you have no power, you don't have that kingdom of God in you.
kama huna nguvu, huna ufalme wa Mungu. Na ufalme ni kitu gani?
What is kingdom?
Ufalme ni kitu gani?
What is kingdom?
Ufalme unatokana na neno mfalme.
The kingdom comes through the name a king.
Ni eneo analotawala mfalme
It's the place that is ruled by the king.
na vitu vyote vilivyoko katika ile himaya ya mfalme.
And the things that are present in that kingdom, that place, those possessions in that kingdom, that is what they call kingdom.
Huo ndio ufalme. Kwa lugha nyingine,
In other words, in other language, it complies
inajumuisha vitu vinavyoonekana
the visible things and invisible things, people and
na visivyoonekana, watu pamoja na rasilimali zilizoko pale.
all the resources that are found there.
Yesu Kristo akautafsiri wakati mwingine
Jesus would sometimes translate.
walitaka kumkamata ili awe mfalme katika nchi fulani, katika nchi yake.
They would think, sometimes they wanted to catch him, to make him, to enthrone him, to make Jesus their king.
Kwa nini? Lakini yeye alisema ufalme wangu si wa namna hiyo.
But he said, my kingdom is not of this kind.
You know why?
Unajua ni kwa nini?
Because they are looking naturally the one who give him to be a king or choose him to be a king.
Kwa sababu wao walikuwa wanaona kwa hali hii ya kawaida kwamba yule anayeteua au anayechaguliwa kuwa mfalme,
They find someone who has power,
walikuwa wanatafuta mtu mwenye nguvu,
the one who people following him.
Yule ambaye watu wengi walikuwa wanamfuata, huyo aliyekuwa na idadi kubwa ya wafuasi.
who has a number of followers. He has power to say something and something can happen to the people.
Sasa na alikuwa na nguvu ya kusema na yale anayosema yanatokea kwa watu.
So when they saw Jesus for that time,
Walivyomuona Yesu kwa wakati ule, alikuwa na nguvu, aliweza kuongea chochote, aliweza hata kuwa na nguvu ya kukemea na kuyakemea mapepo yanatoka.
he has power. He can talk anything. He has even power to rebuke and to cast out the demons. They see this one, this person can be our king.
Na walivyomwona tathmini kwa njia ya kimwili kuona huyu mtu angefaa awe ndiye mfalme wetu.
Jesus said, yes, I'm a king.
Yesu akamwambia ndiyo, mimi ni mfalme, lakini
But my kingdom is not that way, such as way you want me to throne me, to put me in a throne.
Yesu akamwambia mimi ndiyo ni mfalme, lakini ufalme wangu sio huu wa namna hii ambayo ninyi mnataka mnitawaze mniweke kwenye mamlaka, sio hivyo.
No. My kingdom is come from heaven.
Ufalme wangu ni wa mbinguni, umetoka mbinguni,
And this kingdom come inside me.
na ufalme huu umo ndani yangu mimi.
And I do things according to the command from inside me,
Nafanya vitu kutokana na amri zinazotoka ndani mwangu,
which God put inside me.
vile ambavyo Mungu kaweka ndani yangu mimi.
This is the better life Jesus wants us today to live.
Na ndiyo maisha hayo ambayo Yesu huyu anataka sisi tuishi hivyo.
We feel shame.
Tusikie aibu, tunaona aibu, tunajisikia sisi si kitu,
We feel we are nothing. Because inside of us there's no power.
kwa sababu ndani mwetu humo hamna nguvu, tunakuwa na hofu.
The power inside us, that is the kingdom.
Nguvu iliyomo ndani mwetu ndiyo ufalme, utawala wenyewe, ndiyo nguvu ya utawala,
That is the power of kingdom. And this power is the power of Holy Spirit.
na hiyo nguvu ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu unapoipokea leo.
When you receive today, this one, it doesn't choose what kind of color you are,
Hii haichagui rangi yako ni rangi gani, labda una nguvu na misuli ya namna gani, au una elimu ya aina gani.
strength, knowledge. The time you allow this power to dwell inside you, and you allow this power to act inside you, oh my God, for that time you start to rule.
Muda unaoruhusu nguvu hii kuishi ndani yako, na unaruhusu nguvu hii kufanya kutenda kazi ndani yako, o Mungu, kwa wakati huo unaanza sasa kutawala.
And for that time, this power will allow people from different places on this world, they will come to visit you.
Kwa wakati ule, wakati nguvu hiyo itaruhusu watu watatoka maeneo mbalimbali, kutoka dunia sehemu mbalimbali za dunia watakutembelea, watakuja kuona
They will come to see your wisdom you have.
busara ulio nayo, kwa sababu kila mmoja ni tofauti na mwingine, na kila mmoja ana namna yake ya uwakilishi, ya kujiwakilisha anapokuwa anafanya vitu katika dunia, ya kuwakilishi binafsi.
Because everyone is different to each other. And everyone has his own representation in this world. We cannot take something copy from others because we are different.
Kwa hatuwezi kufanya kitu kwa kukopi, kunukuu kutoka kwa wengine, kwa sababu tuko tofauti, kwa sababu tunatofautiana.
We are different. We cannot live because we see someone living such a life.
Hatuwezi kuishi na kwamba kwa sababu mtu fulani anaishi maisha ya aina hii na sisi tutohoe tuishi hivyo.
And sometimes we complicate ourselves
Na wakati fulani tunajichanganya wenyewe,
because we have already
kwa sababu wakati fulani tayari
put God in certain place.
tunakuwa tumemweka Mungu kwenye kakona mahali fulani.
And we choose something that this is belongs to God and this is not belongs to God.
Tunaanza kuchagua vitu vingine hivi, tunasema hivi vya Mungu, hivi si vya Mungu.
If Jesus says, when you receive the power, you will be powerful.
Na Yesu anasema unapopokea nguvu utakuwa mwenye nguvu na utafanya vitu vingi kuliko hata hivi nilivyofanya mimi.
And you will do things more than I do. Hallelujah. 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 When you stay to the place where God puts you to be,
Unapoenda kuwepo mahali ambapo Mungu mwenyewe amekuweka na ukafungua ufahamu wako na ukaona kusudi la Mungu alilokuleta wewe kuwepo hapa duniani,
and your mind be opened, and to see the purpose of God to let you be in this earth, and you allow the power of God to be inside you, you will become powerful, and you will do things different from each other.
na ukaruhusu nguvu ya Mungu iwe ndani yako, utakuwa mwenye nguvu na utatenda vitu tofauti na wengine, na kila mmoja ataona na kila mmoja ataamini kwamba kweli Mungu alikuita, kwamba kweli Mungu ana makusudi na wewe, na kweli kwamba una Mungu ndani yako.
Everybody will see, everybody will believe that God called you, that God has purpose with you, that really you have a God inside you. Even demons will learn after you.
Hata mapepo yatakimbia mbele yako,
Sickness will not be abandoned you.
hata magonjwa hayataambatana na wewe, yatakukimbia tu, kwa sababu kuna nguvu.
They will learn up to you because there is power. Without power, you will never enjoy to be in this life.
Bila nguvu hutafurahia kuwa Katika maisha haya ukiwa unaokolewa.
Hallelujah. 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 Tell your neighbor you are special.
Hebu mwambie mwenzio wewe sio wa kawaida.
Tell again.
Hebu mwambie tena.
7 times.
Hebu sema mara saba hilo, rudia rudia mara saba, mwambie mwenzio wewe sio wa kawaida, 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 wewe sio wa kawaida.
Loudly. Hallelujah. Tumezaliwa kitofauti.
We have been born in different ways.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name
Na Mungu ametuleta hapa kwa makusudi maalum.
And our God has brought us here with his purpose.
Tuko hapa ili tuibadilishe dunia.
We are here to change the world.
Uko hapa ili uibadilishe dunia.
You are right here to change the world.
Laha leo ule ni mji.
That place, it will be a different place and it will be a township.
Laha leo pawe pa tofauti. Lakini huwezi ukaingia ndani ya mtu mwenye nguvu usipomteka mwenye nguvu.
You can never enter into the house of the powerful, a strong, a powerful man without being captured. That person, with the owner of that house, to be, and you must tie him first, then you can be able to enter into his.
Na unaweza kumfunga yule mwenye nguvu
Then you can only tie him by using power.
kwa kutumia nguvu. Ukimzidi nguvu
If you overpower him, it's when you can be able to tie him.
ndipo unapomfunga. Kwa hiyo umefungwa kwa sababu adui amekushinda nguvu.
So we are being tied because the enemy had overpowered you.
Ndio maana amekufunga katika maeneo ulionayo.
That's why he has tied you to the place he has put you.
Lakini leo nakwambia kuna nguvu itakayofungua,
Today, I tell you, there is a power which is going to deliver you, which is going to rescue you from all the bondages you have been tied.
itakayokutoa katika kifungo ulichofungwa. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Yesu mwenyewe iliyovuviwa na Roho Mtakatifu.
That is the power of Holy Ghost. It's the power of Jesus himself, which has been empowered with the Holy Spirit.
Hii ndiyo nguvu, hii ndiyo nguvu itakayokutoa katika umasikini.
This is the power, which is the power which is going to rescue you from your poverty.
Hii ndiyo nguvu itakayokutoa wewe kwenye umasikini.
This is the power which is going to rescue you from your poverty.
Hii ndiyo nguvu itakayokutoa kwenye kifungo cha hasira.
This is the power which will rescue you from that bondage of anger.
Hii ndiyo nguvu itakayokutoa kwenye kifungo cha tamaa ya madaraka, maana ndio amesababisha nchi yako igombane leo.
This is the power which is going to rescue you to that bondage of lust of possession. This is which has made your country be in war today.
Mungu ametutuma tuiambie dunia, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu, ipo nguvu ya Yesu Kristo.
Because God has sent us to tell the world that there is a power of Holy Spirit, there is power of Jesus, and this is the power over all powers.
Hii ndiyo nguvu iliyoshinda nguvu zote. Na mtu yeyote anapotaka kuikamata nyumba ya mtu, anawafunga wale wote wenye nguvu.
And every person who wants to grab the house of the house to somebody's house, he must first tie all the powerful people in that house.
Shetani ameifunga nchi yako
So devil has tied your country because he has tied
kwa sababu amewafunga kwanza wote wenye nguvu katika nchi yako.
those people who were powerful in your country.
Kazi yako ni nini?
So which is your duty now?
Kwa sababu Mungu anamtafuta mtu huyu
Because God is now seeking for one person to help his country.
kuisaidia nchi yake. Waombee
Pray for them so that the power of Holy Spirit may flow over your country, to rescue, to deliver your country, to get out of those civil wars, from all those problems, to get out of those corruptions.
nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke katika nchi yako, ifungue nchi yako, itokane na hizo vita, itokane na matatizo, itokane na rushwa. Ask God
Muombe Mungu
to have a mercy for your country, to untie those power people who has been tied in your country.
aweze kuirehemu nchi yako, kuifungua, kuwafungua wale watu wenye nguvu waliofungwa katika nchi yako.
You cannot untie them
Huwezi ukawafungua kwa kukaa tu chini na kuwashawishi, kwa sababu wamefungwa ndani mwao, ndio kwenye ufahamu wao.
by sitting down and convincing them, because they have been tied inside them, in their mind. By talking, it's not enough.
Kwa kusema haitoshi,
By power of Holy Spirit, you are going to release your country.
lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa nguvu unaweza kuifungua nchi yako.
You are going to release your country.
Unaenda kuifungua nchi yako.
You cannot untie those people who have been tied by corruption.
Huwezi kuwafungua wale watu waliofungwa na rushwa,
You cannot untie those people who has unhated.
wale watu waliokuwa wamefungwa na chuki.
Hate. You cannot untie by talking.
Huwezi ukawafungua kwa kusema. Hapo tunaweza kuwafungua.
We can untie Africa.
Ndipo tunaweza kuifungua Afrika.
We cannot untie Africa by just laying down.
Hatuwezi kuifungua Afrika sio tu kwa kulala chini.
We can untie Africa by asking Holy Spirit to come upon Africa.
Tunaweza kuifungua Afrika kwa kumuomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aishukie Afrika.
Hallelujah. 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 You have been born by the purpose.
Ninyi mlizaliwa kwa makusudi.
Hallelujah. Hallelujah. Church, we have to pray for Zimbabwe.
Kanisa tuiombee Zimbabwe.
There's people who have been untied. We have to untie people.
Tunapaswa kuwaombea watu wafunguliwe.
In Zimbabwe, there's people who have been tied in their mind.
Kule Zimbabwe kuna watu waliofungwa ufahamu wao.
And enemies use the big peoples.
Yes, well. Na adui hutafuta hawa watu, huwatumia watu wakubwa.
Church, we have to pray.
Kanisa tunapaswa kuomba. Mashariki ya mbali, mashariki ya mbali kule, furaha ya watu wa mashariki ya mbali kule,
Middle East, Middle East, Middle East. Hallelujah.
vyote vile vimechukuliwa kwa shetani, kwa
Hallelujah. Because enemies has come and tied the powerful people to that countries.
sababu adui amekuja akawakamata na kuwafunga wale wenye nguvu katika nchi hizo.
Money can help you to escape your country,
Pesa inaweza tu kusaidia wewe kutoroka kwenye nchi,
but it cannot help you to bring the peace to your country.
lakini hiyo pesa haiwezi kusaidia wewe kurejesha amani kwenye nchi yako.
If today your country has corruption,
Kama leo nchi yako ina rushwa,
money can help you maybe to move out of your country.
pesa hiyo inaweza kukusaidia labda tu kutoka nje ya nchi yako,
But still there's people who cannot move out of that country.
lakini bado kuna watu watakuwepo hawawezi kutoka katika nchi ile na wataendelea kuumia pale.
They'll be toiling there. But we have one way.
Lakini tunayo njia moja, ni nguvu ya Mungu.
The power of God. This is power can entire all tighted peoples.
Hii ni nguvu ambayo inaweza kuwafungua wale wote watu waliofungwa.
Church, we have to pray
Kanisa tunapaswa kuomba, tuiombee Afrika.
for our Africa. We are here for the purpose.
Tupo hapa kwa makusudi.
We can live happily
Tunaweza kuishi kwa furaha,
and we can enjoy our life.
tunaweza kuyafurahia maisha yetu, na wala huwezi kuwalaumu wazazi wako,
And you cannot blame your parents that you get born for bad luck.
wala kwamba hutowalaumu kwamba walikuzaa kwa bahati mbaya.
For that time when you realize that you are very powerful.
Utakapojitambua kwa muda ule, utakapojitambua kwamba kweli wewe ni mwenye nguvu, utakapotambua kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana katika dunia hii.
Realize that you are very special in this world. Hallelujah, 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 hallelujah. I love my country.
Napenda sana nchi yangu.
I'm Tanzanian.
Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, ninaishi kijijini.
I born in Tanzania. I live in a village. We have many resources,
Tuna rasilimali nyingi,
but we cannot use them
tunashindwa kuzitumia
because still this people has been tied.
kwa sababu kuna watu bado wamefungwa,
And God sent us to untie them.
na Mungu ametutuma tuwafungue,
Not by power of politics,
sio kwa sababu ya nguvu ya kisiasa,
not by power of money, not by power of knowledge.
wala sio kwa nguvu ya pesa, wala sio kwa nguvu ya elimu, kwa sababu naona hapa katika eneo ninaloishi kuna watu wengi waliosoma, wasomi wengi, lakini wanapokuwa wameelimika wanaondoka, wanakimbia hata eneo lenyewe, hawarudi tena hapa kwa sababu wanaogopa kurogwa, wanaogopa uchawi, wanaogopa kwamba watawaroga.
Because I see here, the place where I live, we have many people who are educated. But when they get educated, they get out of this area. They don't come back here because they fear witchcraft. They fear that they witch them. It means the power of education, it cannot save our country.
Maana yake kwamba nguvu ya elimu haiwezi kuiokoa nchi yetu, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, oh, eneo langu hili litakuwa limefunguliwa.
But by power of Holy Spirit, oh, my area will be untied. By Holy Spirit, my Tanzania will be free.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Tanzania yangu itakuwa huru.
Hallelujah. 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 Dominations, religions,
Hii madhehebu yetu
they cannot help us.
hayawezi kutusaidia.
Sometimes they use to divide us
Wakati fulani yanatumika kututenganisha,
because each domination
kwa sababu kila dhehebu
they see is better than other.
wanaona ni zaidi kuliko nyingine, wanaanza kushindanisha madhehebu.
They start to compete. You know, this move out the love.
Unajua, hii inatutoa nje ya upendo.
But when we realize that we serve the living God, and we know, as the Bible says,
Lakini tunapotambua tunamtumikia Mungu aliye hai na tukajua kama Biblia ni shetani,
is devil. We cannot move out people from the demon's territory or from the devil's territory without tying Satan himself.
Kwamba hatutoweza kuwatoa hawa watu kutoka kwenye mamlaka na utawala wa mapepo na utawala wa shetani kama hatutaweza kumfunga shetani mwenyewe.
So now we have ability,
Sasa tunao uwezo,
we have responsibility to tie Satan and to untie those who be tied with Satan in their mind.
tunalo jukumu kumfunga shetani na kuwafungua wale waliofungwa na shetani kwenye ufahamu wao.
You know, Satan deal with mind.
Najua shetani anashughulika sana na ufahamu, anashughulika na ufahamu.
Deal with mind. Sometimes you cannot even realize that you are being tied with Satan.
Wakati fulani unaweza usigundue kwamba wewe umefungwa na shetani, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu utatambua nguvu ya Roho Mtakatifu.
But when you have the Holy Spirit, you will realize the power of Holy Spirit. God is able to help.
Mungu anaweza. You cannot tie the one who is, you can never enter and conquer the house of a powerful person if you don't tie him first.
Huwezi kaingia kwenye nyumba ya mtu usipomfunga yule mwenye nguvu. Haleluya. Na shetani amekufunga wewe.
And the devil has tied you.
Amefunga nchi zetu za Kiafrika.
He has tied our countries of Africa.
Haleluya.
Amen.
Just imagine, even to my area, we have meteorite.
Hebu fikiria, hata katika eneo langu tuna kimondo meteorite, tunacho kimondo,
Meteorite. How many are there in this world?
only few.
We have few of them.
Vimondo vipo vichache sana duniani.
We have few of meteorite.
Meteorites zipo chache, vimondo vipo vichache, lakini watu wanaokizunguka kile kimondo, shetani amewafunga
But the people who surrounding that meteorite, Satan has tied them. They don't know that that is the resources.
na hawajui kwamba ile ni rasilimali.
That is the source of income to them.
And that is one among the biggest in the world.
Hallelujah. Just imagine.
Ni kwamba kimondo tulicho nacho hiki cha Ndolezi ni miongoni mwa vimondo vilivyo vikubwa mno duniani, lakini watu waliokizunguka kimondo hicho hawatambui hilo.
Our meteorite is among of the biggest meteorite in this world. But the people along to that meteorite, they don't realize. Tie them in Jesus' mighty name.
Tutume tuwafungue kwa jina la Yesu.
Ule ni utajiri.
That is rich.
Hatuna sababu ya kupigana na wabunge wetu.
We don't need to fight with our members of parliament.
Hatuna sababu ya kupigana na rais wetu.
We don't really need to fight with our president.
Kimondo kile ni mtaji ambao Mungu ametupa.
That meteorite is the capital that God has given us.
Watu wa Mbozi, ule ni mtaji.
The people of Mbozi, that meteorite in Ndolezi is our capital.
Na ninyi mnaonisikiliza, ule ni mtaji ambao Mungu ametupa bure.
And you people who are listening to me now, that is the capital.
Fungukeni akili, tutumie zile watu waje waone.
Be open up your mind so that we can bring people to see that meteorite.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
May God the Heavenly Father bless you abundantly.
Basi hebu tutaenda kuomba Mungu aifungue Tanzania, Mungu aifungue Mbozi, Mungu aisaidie Kenya,
We are going to pray so that God may untie our Tanzania, untie our Mbozi, and God help Kenya.
Mungu aisaidie Zimbabwe.
May God help also Zimbabwe in siege at now.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Tunaamini nguvu zako ni kuu kupita nguvu zote. Yesu Kristo, jina lako limepewa mamlaka kupita majina yote. Tunakuomba, shusha nguvu za Roho Mtakatifu katika Tanzania. Shusha nguvu za Roho Mtakatifu kuwafungua viongozi wetu wote waliofungwa katika ufahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wafunguliwe, wawe huru, wafunguliwe, wawe huru. Bwana Yesu, tunakuomba waione Zimbabwe ni nchi yao wenyewe, wakawahurumie wanawake, watoto na wazee walioko Zimbabwe, masikini walioko Zimbabwe ambao watakufa bila hatia, katika jina la Yesu wahurumie.
Lord Jesus, their country, so that they women, children who are in Zimbabwe, poor people who are in Zimbabwe, who are going to without have mercy upon them.
Bwana, tunakuita wafungue ufahamu.
Wakuu wote wenye nguvu waliofungwa katika nchi ya Kenya wafungue,
All the in Kenya, they be released so that they may recognize the effect
ili Bwana wakatambue athari zitakazowapata Wakenya wenyewe wasiokuwa na hatia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wafunguliwe kwa jina la Yesu, wafunguliwe.
the innocent name of
Kenya iwe na amani, Zimbabwe iwe na amani, Tanzania katika jina la Yesu. Let me tell you,
Niwaambie kitu,
the people
watu
who follow history
wanaofuata historia,
and those who we call archaeologists, those who dig ponds, digging things, 1 million years
watu wanaofuatilia miaka milioni hapa Tanzania, hii inaonyesha
in Tanzania. This is shown that we were,
kwamba tulikuwa
even the sense of creation of God,
hata kabla ya uumbaji wa Mungu, wakati wa uumbaji wa Mungu, wakati ule wa uumbaji wa Mungu,
the time of the creation of God, God has created things here.
Mungu aliumba vitu hapa, na Mungu alitupa maeneo mazuri sana, maeneo sehemu mbalimbali, Mlima Kilimanjaro kwa mfano, mazingira ya milima ya Ngorongoro ambako kuna hata ziwa juu ya mlima, maeneo ya Mikumi kwenye mbuga za wanyama na mbuga za Seronera.
And God give us very wonderful places, different places, like Mount Kilimanjaro, Ngorongoro Crater, Mikumi, Seronera. We have a national park is
Tuna mbuga za wanyama za kitaifa nzuri mno,
very beautiful, more than any national park anywhere in this world.
yaani nzuri na kubwa kuliko mahali pengine popote pale duniani.
God had given us a very beautiful many resources.
Mungu ametupa rasilimali nzuri nyingi kila mahali,
But if we don't pray for Tanzanian
lakini tusipowaombea hawa Watanzania tuwafunguliwe,
to untie them, others will come
wengine watakuja kutoka sehemu nyingine na watanufaika kutokana na hizo rasilimali zetu,
and benefit from our resources. And we are looking just
na tutakuwa tunaonekana tu
getting children, number of population.
tunaendelea kuzaliana, tunazaa watoto wengi, tutaendelea kuongezeka kwa idadi, lakini wengine ndio wanaonufaika na hizo rasilimali zetu.
And the others, they benefit from our resources. Education will not help us because we will have the heart of God.
Elimu haitotusaidia kwa sababu tutakuwa na moyo wa Mungu, tutaona vitu kama Mungu vile anavyotaka sisi tuvione.
We will see things as God wants us to see. Why I'm saying maybe education will not help us much.
Kwa nini nasema hivi? Labda elimu haitotusaidia sana. Kwa nini?
Because since we get
Kwa sababu tangia
freedom,
tumepata uhuru wa nchi yetu,
we have people who have been educated. Okay, let us try by praying and ask
hebu tuanze tujaribu kwa kuomba na kuomba, tuombe nguvu ya Mungu, hii nguvu ya Mungu ije kwenye nchi yetu, tutaona.
the power of God to come upon our country. We will see. Hallelujah. We will see as God wants us to see.
Tutaona kadri Mungu anavyotaka sisi tuweze kuona.
Pray much for our president.
Hebu tumwombeeni sana rais wetu, tuwaombee sana viongozi wetu,
Pray much for our leaders, because God has given us many things, which is beauty more than anything in this world.
sababu Mungu katupa vitu vingi ambavyo ni vizuri kuliko vitu vingine vingi duniani.
May God bless you.
Na Mungu awabariki.
I love you so much.
Nawapenda sana. Asante sana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Huu utakuwa ndio mwisho wa ibada ya leo, ya mchana wa leo, lakini tuna ibada nyingine jioni. Kwa hiyo ufanye haraka, maana muda umeendelea. Saa 9 tunaanza ibada, saa 9 kamili tunaanza ibada. Kila mmoja awepo ashiriki ibada ya leo. Amina. Kwa hiyo saa 9 kamili tunaanza ibada. Wenye vyombo vya muziki tunaomba mtuanzishie ikiwezekana saa 9 kasoro.